Imani ambayo mtu mwenye bidii ya kumtafuta Mungu kwa imani, anapomtafuta Mungu kwa imani, anaweza kasababisha majibu kwa watu wengine walio karibu na yeye, kwa watu wengine wanaohitaji msaada, kama yule mtu aliyepozwa tunayemsoma kwenye hiyo Luka 5:17 mpaka huo mstari wa 20. Tunaona wale waliombeba yule aliyepoza walisababisha uponyaji kwa yule. Yule aliyepoza aliambiwa, e rafiki, umesamehewa dhambi zako. Unaona, uponyaji wa Yesu unatangulia kwanza mtu kusamehewa dhambi zake. Utagundua kwamba chanzo kikubwa cha magonjwa ya mwanadamu ni dhambi. Matokeo makubwa sana, vyanzo vyake vya magonjwa ni dhambi. Bwana tusaidie sana. Sasa inaonekana yule mtu aliyepoza kwa muda wote ule, chanzo chake kikubwa cha ugonjwa kilikuwa ni dhambi. Na inawezekana hata pengine kama sio dhambi, lakini ili mtu aponywe, kama haikuwa chanzo ni dhambi, lakini ili aponywe, hata kama ugonjwa ulikuja kwa namna yoyote, lakini ili mtu aponywe, ili mtu asaidike, kwanza atakaswe, kwanza aoshwe, ndipo mbingu ziingilie kati, ndipo nguvu za Mungu ziingilie kati, ndipo Roho Mtakatifu aachilie uponyaji ndani ya mtu. Kwa hiyo uponyaji unahusika na utakatifu. Bwana atusaidie sana. Haleluya, haleluya. Nilikuwa nasema maombi ya imani yenye bidii yanaweza kuleta matokeo kwa mwombaji. Na sisi leo tunaposogea mbele za Mungu, Mungu atusaidie tuinue imani zenye bidii. Na tunasema maombi haya ni maombi yenye bidii. Haleluya. Tunaposogea mbele za Bwana usiku huu, wakati tungelala, ni kama yule aliyembeba mgonjwa wakati hakuna nafasi, anahitaji ampitishe juu, anampeleka mahali Yesu alipo. Sisi tunalipeleka kanisa kwa bidii. Tunasema tutawainua wagonjwa mahali hapa, tutawainua waliokata tamaa mahali hapa, tutainua nguvu ya Mungu ya uwezesho mahali hapa, tutainua nguvu ya majibu yatokayo kwa Mungu mahali hapa. Tunakuwa kama wale watu waliombeba mtu mwenye aliye mgonjwa. Tunatamani matokeo yakatokee kupitia imani yetu. Mungu akaweze kutakasa watu, akaweze kuponya watu, akaweze kuponya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zingatia jambo hili tunapoenda kusogea mbele za Mungu, kwamba uombe Mungu akupe maombi yenye imani ndani yako, na hiyo imani huwa inaachilia bidii ndani yake. Ukawe na bidii katika kumtafuta Mungu. Watu walio imani, hatuombi kwa sababu tumekosa imani, tunaomba kwa sababu tunayo imani. Imani inabidisha, kama unanielewa. Imani inambidisha mtu. Inambidisha kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa. Yani imani ni kuwa na kitu, imani ni kupokea, imani ni muujiza ulio mkononi hata kabla haujaja. Ndio maana katika Ibrania 11 mstari wa kwanza anasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ni mambo yanayotarajiwa. Kwa hiyo imani ambayo mtu unakuwa umepata kabla ya kupata, lazima tu itakubidisha ili upate. Ndio maana watu wanaoenda Chunya kuchimba wanakuwa na imani kwamba watapata pesa, wanaibomoa miamba chini. Afadhali siku hizi kuna vipimo, lakini zamani kulikuwa hamna vipimo. Mtu anachimba tu popote, anajianzishia machimbo popote, hajui hapo anapochimba pana pesa au hapana pesa. Lakini kwa ile imani ya kwamba hapa chini pana pesa, Panambidisha kufanya. Kwa hiyo watu wenye imani utaona bidii yao katika kumtaka Mungu. Hivyo ninyi wa Mungu, watu wa Mungu, ninaamini mna imani ya kwamba mtapata matokeo mkiomba, ya kwamba Mungu ataonekana mkiomba, ya kwamba Mungu atadhihirika mkiomba, na ikawe hivyo katika jina la Yesu. Na Mungu akawatokezeshe, na Mungu akaonekane, na akaonekane kwenye kanisa lake katika jina la Yesu. Oh, shakapola basekete nilowo shandarabasiki. Sitamani uone kama jana, mtu wa Mungu ambaye umejibidisha kwa maombi. Huwezi ukaacha usingizi uje kuomba kama huna imani. Ni lazima imani imekusukuma, imekubidisha, kama yule mtu wa machimbo anayesema nitapata pesa mahali hapa, kama yule mkulima ambaye anapanda mahindi yake chini ya ardhi, anafukia pesa zake kwa kilimo na vitu mbalimbali, akiamini atapata. Ile imani inambidisha kununua shamba, inambidisha kukodisha shamba, inambidisha kununua mbegu, inambidisha kuweka vibarua, inambidisha kupoteza fedha. Kwa hivyo imani inaleta bidii. Haleluya! No bidii, no imani. Hakuna bidii katika maisha yako, ina maana hauna imani. Mtu mwenye bidii sio kwamba hana imani, ana imani. Wewe utaniamini, ninachotoa mfano kwa ajili ya mchimbaji, ninachotoa mfano kwa ajili ya mtu anayepanda mahindi au analima zao lolote lile. Bwana tusaidie sana. Yule mtu anakuwa na imani. Hivyo chochote mtu anachokifanya, manake kuna imani ya kupata matokeo. Ndio maana wale watu wanne walimbeba mtu yule aliyepoza, wanampeleka kwa Yesu. Kwa hiyo kikwazo kilichokuwa mbele yao, walipoona watu wanawazuia, hawakuzuiwa na watu, walitafuta njia mbadala ya kumwona Yesu. Ukiona mtu anarudi nyuma kwenye wokovu kwa ajili ya watu, ujue kwamba huyo hana imani, kwa sababu imani kawaida yake haizuiwi na watu. Wale watu walizuiwa na watu mlangoni, walijaa humo ndani, wakazuia, hawawezi kupita kumwona Yesu. Kwa hivyo kile ilitosha tu wao kusema tunarudi nyumbani, kwa sababu watu wamezuia, watu ni wengi, wanaona sisi tumebeba mgonjwa, hata hawatujali hawa watu, hebu achana nao, waache na Yesu wao. Si, wangesema maneno yote, watu wasio na imani wangerudi na mgonjwa wao. Hata kiwatu wanamtaka ni Yesu, atatafuta mpenyo ili afike amuone Yesu, atatafuta namna ili afike amkute Yesu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji mmoja alimba, mimi ninataka kumuona Yesu, mimi ninataka kumuona Yesu. Kulikuwa kwaya moja inaimba hivi, na mtu yule nafikiri alitunga huo wimbo, shauku yake alikuwa kumuona Yesu. Whatever the case, whatever vizuizi, kitu chochote kinachozuia hakiwezi kikazuia mtu mwenye imani. Kwa hivyo unahitaji imani sana katika maisha yako. Hiyo imani itakubidisha katika mambo yote. Hautapata vikwazo, hautapata vizuizi. Vile vizuizi havitaurudisha mwendo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika bidii hiyo tunaiona kwa Yesu pia. Katika Marko 1:35 tunaona Yesu anajitenga na watu, anaenda naomba. Unapojibidisha, amini unapata. Haleluya. Katika Marko 1:35 anasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka, akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko. Akaomba huko. Haleluya. Kwa hiyo alfajiri pia ni muda mzuri wa kumtafuta Mungu. Mtu mwenye imani, panda mbegu kwa maombi yako. Kaa mtafute Mungu. Yesu aliona muda mzuri Wa kumwomba Yesu kwa kumtafuta kwa shauku, alienda alfajiri. Lakini hebu angalia tena sura ya 6 mstari wa 45. Au hiyo hiyo Marko 6:45. Anasema Marko 6:45. Anasema mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande mashuani watangulie kwenda ng'ambo hata Bethsaida, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Naona Yesu anajua akiomba atafanya huduma. Na wewe unajua leo ukiomba leo hapa kuna vitu vitatokea. Si imani? Imani inakubidisha. Kama ulikuja huna imani, ninaomba utoke ukiwa na imani. Ulikuja kuomba huna imani, utoke ukiwa na imani. Kwa sababu imani ni matokeo, imani ni majibu, imani ni uzima. Kwenye imani kunafanya bidii ndani. Haleluya. Kama wewe tu unaona Yesu anaenda alfajiri anaomba, unaona Yesu anaenda usiku anaomba, unaona Yesu anajitenga anaomba. Who are you? Wewe ni nani utake kuomba? Umerogwa basi. Maana wachawi kazi yao kuroga watu wasiombe. Wameshindwa kuturoga sisi katika jina la Yesu, na hawataturoga. Tutaomba kwa kadri tunavyotaka na muda tunaotaka. Haleluya. Mtu mwenye imani anakuwa na bidii. Maombi ni sehemu ya bidii ya maisha ya Mkristo. Anapojituma kwa ajili ya kuomba mbele za Mungu, kitu kinachomsukuma ni imani. You can't pray without faith. Wezi nini? Yani kama booster. Maombi ninaweza kusema kama engine, kama kitu kinachosukuma, kinachokupressurize. Ni imani hiyo. Haleluya. Watu wanaamini vitu vingine. Ukiangalia watu wanapoamini kwa waganga wa kienyeji, wako tayari kugharamia na kwenda huko. Wako tayari kutoa mali zao. Wako tayari kutoa ndugu zao wawaue. Hicho kitu kinachofanya hivyo ni imani tu. Sasa sisi kwa Mungu wetu tuliyemwamini, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, aliye mwanzo, aliye niko ambaye niko, yeye asiye na mwanzo wala mwisho, ambaye anaitwa niko ambaye niko, yeye Mungu wa mahali pote, Mungu asiyebadilika, Mungu mwenye nguvu, Mungu utosherevu wetu, Mungu nguvu yetu, Mungu amani yetu, ambaye ana majina mengi na sifa nyingi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunapaswa kutia bidii kwake na kuonyesha imani kwake, kwa sababu hao wanaoonyesha kwa waganga wa kienyeji na kuriski vitu vyao na kuriski ndugu na kuriski maisha yao, wanafanya hivyo kwa sababu tu wameweka imani katika nguvu za giza. Sisi ni zaidi kwa Bwana wetu, tunatakiwa tuwe zaidi. Na kama tunafanya kidogo, bidii ile ndogo, manake imani zetu ni ndogo. Ukiona kitu chochote kinafanyika kidogo, ni imani ndogo. Na wanasema hivi, mtu akiondoa imani hata kwa mtu tu, bidii ya kumtendea inakuwa ndogo, bidii ya kumthamini inakuwa ndogo, bidii ya kukaribiana naye inakuwa ndogo, bidii ya kufanya chochote, project yoyote na yeye inakuwa ndogo. Lakini mtu anapokuwa na imani, anakuwa na bidii ya kukaribiana na huyo mtu. Ile imani ambayo inasababisha bidii ndani ya maisha yetu ingekuwa kubwa ndani yetu siku hadi siku. Na usiku wa leo kama ingeongezeka sana, usiku wa leo kama kanisa zima lingeipata hiyo, usiku wa leo kama kuna mtu amelala kwa uzembe, ikapiga hii kelele, hii sauti pale alipo, katika jina la Yesu.
ili aweze kuona msukumo ndani, aweze kuona bado. Unajua mtu wa Mungu kila siku anajisikia kama hajatosha, kila siku anajisikia kama hajafanya kitu kwa Bwana, kila siku anasikia deni fulani. Kuna bidii inaombidisha ndani kumtaka Mungu sana. Rapakoli ya kasiki nilobo sheketerebosa. Ninatamani kuona tunaongezeka sana katika imani, kwa sababu kwenye imani huko kutatubidisha sana. Haleluya. Sisi ni nani? Haleluya. Nimesema hivi, hatuombi kwa sababu ya ukosefu wa imani. Hatufikiri maombi yanafanya kazi kwa watu wasio na imani. Hapana. Maombi yanafanyika kwa mtu aliye na imani ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Imani ni mahusiano. Maombi ni mahusiano ya mtu na Mungu wake. Maombi ni mahusiano ya mtu anayemtaka Mungu. Hebu angalia tena katika Luka 5:16. Luka 5:16. Kama Yesu mwenyewe anaomba, alikuwa na imani kwamba akiomba Mungu atamwezesha kwenye kazi aliyoitiwa, kwenye huduma aliyoitiwa, kwenye mission aliyoitiwa. Luka 5:16 inasema, lakini yeye alikuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Maombi ni ya binafsi. Maombi ya binafsi ni mazuri sana. Yaani bidii yako, ingawa tuko kundi kubwa hapa, lakini wewe ukiwa umetoka nyumbani na umekuja kwa nafsi yako kwamba ninaenda kuomba, yaani Mungu anahusika na wewe. Kuna mambo ya kijumla, lakini kuna mambo ya binafsi. Lakini pia mtu wa Mungu unapaswa kuiga mfano kutoka kwa Yesu mwenyewe. Kwenye hiyo Luka 5:16 tunaona alijiepua akajitenga, manake akaenda mahali pasipo na watu akaomba. Mtu mwenye imani ya kupata kutoka kwa Mungu hawezi kufanya vitu pasipo kumuhusisha Mungu. Hata kama uko busy kiasi gani, unahitaji muda wa kujitenga kumuuliza Mungu. Unahitaji kutenga muda wa kukaa wewe na Mungu na ukamsihi Mungu wako. Jambo lenye maana sana, kwa sababu unamaanisha, unapoomba unamaanisha huwezi pasipo Mungu, na unamaanisha kwamba nikiomba kuna neema ya Mungu itanisaidia, kuna nguvu za Bwana zitanisaidia, kuna uwezesho wa Mungu utanijia. Umepata kufikiri kwamba kwa nini Yesu aliyekuwa mwana wa Mungu, aliyekuwa na uweza wote na mamlaka toka juu mbinguni, maana anasema nimepewa mamlaka yote juu mbinguni, haleluya, na duniani, na mahali pengine anasema nimekuja kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa, kuwafungua waliofungwa, kufunguliwa, kutangaza kufunguliwa kwao, vipofu wapate kuona. Hiyo mamlaka, huo uweza alikuwa nao, na alijua amebeba mamlaka moja. Ingekuwa kama Mkristo mmoja mvivu leo, kwa ile mamlaka aliyokuwa nayo, alikuwa hawezi kufanya bidii kama hii ya Yesu, kusema atafute muda whatever, yani hana muda, lakini atafute muda aweze kuomba. Watu wanamtaka kwenye bidii. Wewe unaipaswa upate Mawasiliano na Mungu, upate kikao na Mungu, upate kukaa na Mungu, upate kujitenga na Mungu. Huyo Mungu unayemtumikia ni lazima utafute mahusiano naye, ndipo uende sasa ukaweze kufanya kazi kwa watu wa Mungu. Usiende kufanya kazi kwa watu wa Mungu kabla ya kukaa na mwenye watu. Pata muda kwa namna yoyote ya kukaa na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unafanya biashara, unafanya kazi, unafanya chochote, unahitaji kupata muda. Yaani ukikosa muda, mtu wangu, ukikosa muda ndugu yangu, umekwisha katika mambo ya kiroho. Kwa sababu shetani atakuchezea. Lakini kama una muda, yaani bize yako uwezavyo. Na ninawasihi kanisa la Mungu, watu wa Mungu mliokoka, usicheze na muda, usicheze. Yaani kuna vitu hatuvioni katika ulimwengu wa roho. Tungekuwa tunafunguliwa mara moja hapa, hata tungesema hatutoki hapa wiki nzima tutalala hapa. Kama ungefunguliwa uone vile ambavyo unamhitaji Mungu kuliko unavyojihitaji mwenyewe, ungesema ninahitaji nilale hapa siku hata wiki niwe naomba, kwa sababu kumbe namhitaji Mungu sana. Lakini asante Mungu kwa sababu ametuficha mambo mengi. Lakini tusikae pasipokuwa na muda wa kumtafuta Mungu. Ikawa siku zile alipoondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Kwa hiyo Yesu, hii mambo ya kukesha na sisi tunaishia saa 6, sio habari ngeni. Sio habari ya kwamba unajua makanisa yanajibunia mikesha, wanajichosha. No, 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 no. Yesu mwana wa Mungu, Yesu Masihi wa Bwana, yeye aliye njia na uzima, yeye aliye mkate. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaomba, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Alikuwa na kazi maalum ya kuwachagua watu. Kwa hiyo hakufanya uchaguzi wa kuchagua tu maadamu anachagua, lakini alimuomba Mungu watu watakaotembea pamoja nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niangalie Luka 12:9 tena. Luka 12:9. Si kama mtu wa Mungu unapata bidii ndani yako ya kuomba kwa maneno haya. 12:9. Neno la Mungu linasema, na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mtu huyo mbele za malaika. Luka 9:18. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwapo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani? Kiangalia katika hivi vifungu vyote, anajaribu kutuhimiza, vinajaribu kutuhimiza juu ya kuomba mbele za Mungu. Haleluya. Kuna maombi ya watu wengi, kuna maombi ya mtu mmoja mmoja. Tunaona kuna mahali Yesu alijitenga, lakini hapo alikuwa kwenye faragha, tunaona alikuwa pamoja na wanafunzi wake, alijitenga. Kuna wakati aliomba yeye na Petro, Yakobo na Yohana, alienda mlimani, kama vile ambavyo tunakutanika hapa kuomba. Bwana Yesu asifiwe.